Na naamini hata mahali ulipo bendera ya jina la Yesu inaendelea kuipepea kwa sababu umemwakilisha popote ulipo. Nashukuru kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi ingine kupatana, na ninashukuru kwa sababu ya kile Bwana ameweka katika moyo wangu kushiriki na viongozi. Na niseme viongozi ni watu wa maana sana, na kwa hivyo viongozi wanahitaji neema kubwa ya kutumikia Mungu. Kwa hivyo kwangu tu ni kuleta tu neno, sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu najua simu yangu iko na percentage kidogo, na maybe ukiona siku unisipati, hata unaweza nipigia simu niambie pasi hatukusikii, na nitashukuru sana. So thank you so much. Sijui kama kwenu kuna upepo kama kwetu, upepo uko mwingi, na I hope ya kwamba sitapoteza network. So kama unanipata unaweza niwekea kidole. Thank you so much. Asante, asante kwa shuhuda ambazo tumeweza kuwa nazo. Mungu awabariki sana. Nakumbuka tu ni recap tu kidogo. The first meeting niliongea kuhusu umoja, ya kwamba we remain united kama viongozi, kwa sababu hiyo ndio itafanya watu wafike na maono ambayo iko ya kanisa iweze kutimilika. Na tukasema ya kwamba Mungu anapenda sana mahali ambapo kuna umoja, na tukasema mahali kuna umoja hapo anaachilia baraka. Na nikaongea pia mkutano mwingine ya kwamba jambo la pili kama viongozi tunafaa kufanya ni ku preach the word. Ni kwa sababu hili neno ndilo lita make all the difference. Wakati ambapo tutakubali ku preach the gospel ama the word of God, hiyo ndio itabadilisha. Na tunakumbuka hata Psalms 119 verse 130, 1, Psalms 130, 119 verse 9, verse 7 ama 9. Nasema, how can a young man make his way pure? Na inasema it's by obeying the word of God. So by obeying the word of God inafanya maisha yako kuwa pure. In John chapter number 15 and verse 3, Yesu akaambia wanafunzi wake, you have been already clean by the words that I have been spoken ama I have spoken to you. Kumaanisha kuna usafi ambao ni wa neno la Mungu, ambao unatokana na neno la Mungu, ambao unatufanya tuwe safi. Na let me tell you, neno la Bwana ndilo ambalo litafanya kanisa liendelee kuwa safi. So kwa sababu nyinyi ni viongozi, mtakapoendelea kushiriki neno la Bwana, ni kwa sababu hilo ndilo linaweza. Let me tell you, niliwaambia kwamba kuna mtu alisema ya kwamba vitabu vingine zimeandikwa na zimejaa library ambazo unaweza enda na usome, huwa zina motivate watu katika maisha haya, lakini akasema only one book will transform your life, only Bible, because the Bible is the revelation of God, is the word of God. Na so ndio manake niko hapa kuambia viongozi ya kwamba popote uko, preach the gospel, preach the word, kwa sababu hiyo ndiyo tuliyoachiwa tufanye, na hiyo ndiyo kazi kuu ambayo Kristo aliachia wanafunzi. Na maandiko inasema ya kwamba katika Matthew 28 verse 19, maandiko inasema go ye to the whole world and make all the nations to be my people, my disciple, and teaching them. So unaona ya kwamba goal kubwa ni watu wafikiwe, na watafikiwa na nini? Si maneno yetu, si mambo ya dunia, ni neno la Mungu. Na nikasema ya kwamba katika Timothy chapter number 4, hapo ndipo tuliachia. Paul katika hii kitabu anaambia ana discharge ama anapatiana instruction kwa mtu wake ambaye anaitwa Timothy. Ni kwa sababu gani? Akiacha hii kazi, angetaka iwe mikononi mwa mtu ambaye anaweza ihandle neno la Mungu vilivyo. Na ndio alikuwa anasema ya kwamba chapter 4 verse 1 alikuwa anasema in the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead. Anamkumbusha we have a judge. Na ndio nasema kile anataka kumwambia, anamwambia in his presence, in the presence of God. Na ndio nasema in the presence of God and of Jesus Christ. Jesus Christ ambaye ndiye mwenye neno, ndiye neno. Anasema who will judge the living and the dead, and in view of his appearing and his kingdom. Mbele ya hata pia anasema ya kwamba katika kuapia kwake, mtazamo wa kurudi kwake, wa kuonekana kwake, na pia anasema katika hata ufalme wake. So kile anataka kuachilia Paul already ameandaa Timothy, anamwambia ninanena haya ikisikika hata mbinguni. Kumaanisha Paul anasema mimi sitaulizwa, nimekufundisha, nimeachilia sasa kwako. Na sasa anasema kile anachosema, anasema I give you this charge, na kupatia maagizo haya, ninakupatia maagizo haya mbele ya Mungu. Kwa hivyo maagizo yenye anapewa ni mbele ya Mungu. Akikataa, kuna Mungu ambaye ni judge. So ana judge wale wamekufa na walio hai. Na kwa hivyo Paul anataka kumake attention ama kumweka Timothy aware ya kwamba hii kazi si Paul angesema kama Paul alitaka yeye mwenyewe Timothy ajue ya kwamba Paul anamtazama. Unajua kuna mahali Paul alikuwa anasema hata kama niko away, absent from you, katika mwili, anasema niko pamoja na nyinyi in the spirit. Lakini hebu sikia hapa, anamwambia mwenye kazi ndiye atakuwa anaangalia. Na niko hapa kuambia kiongozi, kila jambo utakalolifanya katika ushirika, katika mahali ambapo Mungu amekuweka, Pastor David siye mwenye atakuja kuangalia kazi. Pastor Josphat sio yeye ambaye atakuja kuangalia kazi. We have the owner of this work ambaye ni Kristo Yesu, na ndiye ambaye atakupatia alama ya kuonyeshana vile ambavyo umeifanya. Ukiifanya kwa ulegevu, sio mimi, ni Mungu ambaye aliyekupatia hiyo kazi. Na naona huwa nawaambia, even though naweza kutumika kwa point kama viongozi, but in the real sense Mungu huwa ndiye anawachagua, kwa sababu Mungu hutumia watu. So unapofanya kazi hii kwa ulegevu wa mikono, let me tell you, we have a judge. We have the one who is inspecting his work. So wakati ambapo tunaifanya, I can urge each and every one of us, let us do it in the fear of God. Na anasema ya kwamba I give you this charge. Na hii ndio ningewaambia hata mimi, I give you this charge. Probably sitakuwa na nyinyi forever, na sitakuwa na nyinyi kwa labda maybe tumesikia matangazo yenye imetangazwa, but si hata kama sitakuwepo, kile moyo wangu ninaomba si Mungu awasaidie mahali huko. Kwa hiyo fellowship, ninaomba fellowship hizi hazitaisha kwa jina la Yesu, zitaongezeka badala ya zipungue, kwa sababu sijaenda na kipawa chako, sijaenda na neema yako, kwa sababu neema ambayo uko nayo ni ya Mungu. Na kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba hii kazi ina mwenyewe, na mimi kile ningewaambia na kile ningewaachia ni kuambia, fundisha neno, usiwe na maneno yako, hubiri neno. Kwa sababu gani? Paul alijua this word is able to make people wise and also anasema ya kwamba wise for salvation. For instance, ukiangalia katika hiyo chapter 3 ya 2 Corinthians, 2 Timothy chapter 3 verse 15, anasema ya kwamba anaambia Timothy, and how from infancy you have known the holy scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Why should we preach the gospel? Because in this gospel, it will make, oh, okay, there is power of making people wise.
Na ndio maandiko inasema in Psalms 119 verse 130 inasema the unfolding of God's words make people give the understanding and also give light to the simple, give understanding to the simple and give light. It gives light and also give understanding to the simple. Na jaribu kuparaphrase. So hii neno, there is power in this word. Na kwa hivyo kile ningewaambia, preach the gospel. Na kuna kitu Paulo alikuwa anasema kile walikuwa wanafanya. Maybe we can look katika Corinthians chapter 4, 2 Corinthians chapter 4. Kuna verse ambayo Paul anaongea 2 Corinthians chapter 4, angalia verse number 5. Katika maisha ya Paul, whenever he was preaching the gospel, anasema ya kwamba hakuhubiri maneno ingine. 2 Corinthians chapter 4 verse 5, maandiko inasema, for we do not preach ourselves but Jesus Christ as Lord. And anasema na kwamba and ourselves as your servant for Jesus' sake. Paul hawakujipreach wao wenyewe, venye wako na nguvu, wenye wako viongozi, wenye wameaminiwa nguvu na neema. They did not preach themselves. So kile alitaka kuambia ni they preach the word. Na ndio niko hapa kukuambia preach the word, kwa sababu is able to make that gathering of that fellowship that you have, that fellowship that God has entrusted you, to make them wise for salvation. Kwa sababu hakuna jambo lingine, ni neno la Mungu. Na ndio Paulo anasema let us preach the gospel. Jambo la pili, katika kupreach gospel, Paulo anasema be prepared in season and out of season. Tuko chapter 4 verse number 1 and verse number 2 part B. Anasema be prepared in season and out of season. Prepared. Wakati ambapo umepewa hao watu, tayarisha chakula. Kwa sababu gani? Preparation inamaanisha ya kwamba you have been in a quiet place with God, receiving from him. Na ndio naona Yesu sometimes angejitoa katikati ya watu aende kuomba. So kuprepare inamaanisha kuwa mtu ambaye amejiandaa kimaombi. Wakati unapo deliver this word, prepare yourself in season and out of season. Na alafu then hakuna mtu ambaye wakati kama unajua kuna watu ambao unafaa uwalishe, kwa sababu Paul anasema ya kwamba lisheni kundi la Bwana, kondoo za Mungu, na nyinyi mnalisha kondoo wa Mungu. So hauwezi ukaenda kitchen ukatakate viazi na maboga bila kupika uletee watu wakule. Ni impossible. Kwa sababu gani? Ni kumaanisha hauja prepare. Hata kama hiyo chakula ndiyo tutakula wakati ambapo itapikwa na itaandalika vizuri, lakini wakati ambapo iko bichi hatuwezi tukala. Niko hapa kuambia viongozi, whenever you present the word of God, make sure umejiandaa. Jiandae kwa maombi, jiandae katika kuunderstand that word, jiandae katika kusoma na kumeditate that word so that you may receive the exact revelation of that time for the church. Because kama hautajiprepare, wewe utapatiana tu venye iko. Na let me tell you, utakuwa na kundi, yes, wewe unatafuta chakula lakini haujaziandaa. So watakuwa nakula chakula ambacho hazina afya kwao. Watakuwa washirika ambao ni hafifu, kwa sababu kile una present kwao hakina appetite. So na ndio Paulo anasema prepare in season and out of season. Wacha kujua ati ya kwamba leo ni Tuesday, alafu then unakuta ya kwamba hukuambia mtu wa preach, unatafuta kavasi moja ya kuja kutu encourage. Hapana, prepare. Kwa sababu the whole of the week unajua kuna fellowship. Prepare yourself. Let that word uli package vizuri so that wakati unalideliver linabariki watu. Bwana Yesu asifiwe.
Nakimbia. Jambo la tatu ninawafundisha ni ile tu Paulo anaambia Timothy, correct. Correct. Wakati ambapo unafanya kazi au huduma, ni vizuri ku correct mahali ambapo pana makosa, I mean mahali ambapo panarekebishwa. For instance, huwa nakuja nawaambia wakati ambapo kuna ibada, jaribu kufanya hivi, kupatiana mwelekezo. Saa zingine hatutafanya kama kawaida kwa sababu labda ya programs. Correct mahali ambapo maybe mtu akiwa amenena vibaya, hata kuna labda mtu anaweza sema scripture opposite, but if you are not equipped well with the word, hautaweza kucorrect. Mtu akisema jambo, for instance, hata nyinyi mmesikia nikicorrect sana, kuambia watu hii si mzuri, waini si mzuri. Nimekuwa nikiwaambia na natumia hiyo kwa sababu nawaambia hiyo si mzuri. Nimekuwa nikiwaambia kuhug wadada si vizuri, wadada kuhug vijana wavulana si vizuri. Nimekuwa nikiwasaidia. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo inastahili, ili makosa na dhambi isiingie, watayarishe, wa correct mapema. Mtu akiongea na maneno ambayo ni kali kwa washirika, labda amerebuke, mcorrect kwa amani, kwa upole, mcorrect tu kwa upendo, kwa sababu unamhitaji huyo mtu, ni wa maana. Kama ameokolewa na Yesu, hakuna kazi kubwa kama kuokoa mwanadamu. So kama haukumuokoa, mcorrect tu kwa upendo. Jua ya kwamba hata wewe haukuanga sawa. Ni neema tu imekutengeneza, ni neno la Mungu limekutengeneza. Mcorrect tu, kwa sababu Mungu ametupatia neno la kutu. Niliwaambia the other time we have the scripture. For instance, katika kitabu cha Second Timothy chapter 3 verse 16 imetuambia vizuri ya kwamba all scriptures are God breathed. Aha. Na nasema ya kwamba and is useful for teaching. Use the scripture to teach this scripture. Alafu nasema ya kwamba and also to rebuke and to correct. So it has that power to correct. Usiende kucorrect na mcorrect tu na maandiko. Mwambie hapa mtumishi haiendagi hivi. Na huyo mtu atabadilika na atakuwa wa baraka, na kesho yake atafurahia kwa sababu ulimcorrect, na ataendelea, na in fact atafanya kwa bidii ukimuonyesha upendo. Nimewambia percentage yangu iko chini, so nikubali niende jambo la nne. Jambo la nne ni hilo ambalo nimesema kurebuke. Timothy anaambiwa rebuke. Kwa sababu gani? Usipo rebuke dhambi, unajua dhambi ndio tuna rebuke. Kanisa la Mungu linahitajika kuwa safi na takatifu. Ukiona kuna makosa, kuna dhambi, rebuke. In fact, Paul alikuwa anaambia Timothy ya kwamba rebuke publicly. In fact, tunaweza soma, hebu turuke chapter 5 ya nini? Ya First Corinthians, ama. Let me look, First Corinthians chapter 5 and verse number 20. Yes, anasema ya kwamba verse 20. First Timothy chapter 5 verse 20. Timothy ndiye anaambiwa namna gani? Anasema those who sin are to be rebuked publicly so that the others may take warnings. Sijui kama hiyo point imeingia. Wewe ambaye ni kiongozi, wakati kuna dhambi ikemee hadharani. Kwa sababu gani? Wakati unaikemea hadharani, huyo ambaye umekemea, wengine wataogopa na wengine watakuwa wameonyeka kupitia hiyo. But ukificha dhambi, let me tell you, itapata kukolea. Na I think ni James chapter number I think 1 and verse 14, 13, that is verse 14. Hebu tuangalie James chapter 1 verse 15. Sikia, usipokemea hadharani vile ambavyo huwa inaenda. James chapter 1 verse number 15 nasema, Then after desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is fully grown, gives birth to death. So wakati ambapo unarimia dhambi, dhambi huwa inachukua mimba, na hiyo dhambi itabeba mimba na halafu then itazaa kifo. Itazaa kifo kwa kanisa, kwa ushirika. Kwa sababu gani? Haukukemea dhambi. Do you know, Paul alikuwa anaambia hata Titus. Titus alikuwa one of his disciple. Na so hebu tusome Titus chapter 2 verse number 15. Titus chapter 2 ni after that chapter 2, Second Timothy chapter 4. So unaruka tu just one page utakuta Titus chapter 2 and verse number 15. Ninatumia maandiko kwa shauri. Verse chapter 2 verse 15, maandiko inasema namna gani? Second niko Titus, eh? Titus chapter 2 verse 15 inasema, these then are the things you should teach. So hapo juu kuna mambo tutakuja kuyarun baadaye. Alafu inasema encourage and rebuke with all authority. Alafu inasema do not let anyone despise you. Kumbuka huyu ni kijana, lakini anapatiwa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukemea dhambi. Na kwa hivyo naomba viongozi, mahali kuna dhambi iite dhambi. I wish kama Brayo angekuwa hapa. Hata kuna hata niseme hivi, kuna viongozi wako hapa na wanajua kuna mahali ilienda vibaya. I had to call them. Na siku niliwa okay, mpaka watu wakasema pasi anakasirikanga. Hawajaiona nikiwa nimekasirika, lakini ni kwa sababu nataka kuwa win. Mpaka wakainua mikono. Wanajua hata pia kina Brian wanajua hata kwa vijana wa teens. Kuna wakati nimeenda na wakemea. Kwa sababu gani? Vijana wameshikana ka group, wameenda swimo na wasichana. Alafu then mapicha wanajipiga, imagine wakiwa uchi huko. Sasa nilikemea kwa kanisa mzima, hata kama ilikuwa ni kundi kidogo, kwanza nilikemea kwa kanisa. Ili kwa nini? Kwa sababu ya hata kuona wengine, ili wengine wasifuate hiyo tabia. Na kama uko hapa na lakini sitaki hawa nyinyi mko hapa. Hawa wako hapa. Ningesema tu uinue mkono nikuombe. Kwenda kusimu na wadada, it is hiyo haifai. Hiyo haifai. Na so najua hiyo haiko kwetu. Lakini niseme hivi. Lazima ningewakemea. Hata let me tell you, katikati ya hiyo kanisa kuna watu nilikemea na nikawaambia, hata Brian anajua kuna wakati niliambia pastor kwa board, kuna watu nimewakemea nikawaambia mimi sitakuwa pasi wenu tena. Mimi si pasi, usiniwahi ite pasi. Si mimi si pasi wako. Na do you know the one ambaye nilikuwa nakemea mimi si pastor wake, nikamwambia asiwahi niita na sitakubali, mimi sitakubali kuwa pastor wake kwa sababu ya tabia zenye alikuwa nazo. Do you know that lady alirudi kukuja kwa kanisa? Nilimuona the following Sunday, alikuwa ameketi pale nyuma kwa Genesis. Kwa nini? Okay, wakati namwambia hivyo si kwa sababu unamchukia, but ni ili uokoe moyo wake. Ni ili uokoe moyo wake. Hebu angalia watumishi ambao walikemewa publicly so that people may run. Acts chapter 5 verse tusome, tunajua Acts chapter 5 venye huwa inaongea. Acts chapter 5 tushaifanya hiyo kitabu na nyinyi, na automatically umejua ni story ya Anania na Safira. But allow me, we know the story, we know what happened, but ningetaka tusome the last verse ambayo ni verse 11. Chapter 5 verse 11, tusikie kile kiliendelea. Verse 11 ya Acts chapter 5 inasema, great fear seized the whole church and all who heard about this event. Ni nini iliendelea? Kukemea dhambi hadharani. Let me tell you, kemea na usiogope, kwa sababu Unatetea utakatifu, unatetea haki, unatetea usafi katika kanisa. Ukisikia hata in fact Paul alikuwa anaambia ya kwamba Timothy, alikuwa anamwambia Timothy asiwe mtu ambaye ni wa kulala. Wewe jua washirika wako wapi. Na ndio nasema hapa kuna viongozi wanajua. Kuna sometimes niliwapigia mtu anasema niko hapa nakuja, but alafu namwambia na huyo ni fulani na huyo ni fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima Paul alikuwa anaambia this guy anaitwa Timothy. Hebu angalia chapter 4. Second Timothy chapter 4. Hii Timothy iko na maneno mengi. Second Timothy chapter 4, hebu nisome verse number 5. Verse number 5. Venye kiongozi anafaa kukua. Verse number 5 inasema namna gani? But you, Timothy, keep your head in all situations. In all situations. Kumaanisha mahali washirika wako, weka kichwa chako, jua ni nini kinaendelea. Na wapatie mfano na Genesis. Nimejua kuna watu Genesis wanaenda mpaka wanakomboa hizi zinaitangwa BNB. Eh? Wanakomboa nini moja kwa mtu, wana hiyo NB, wanalipa, wana pesa, wanalipa. Alafu then wanaenda na nini huko, wanaanza kufanya kuimba. Alafu then kuna hizo nini swimming na whatever. Alafu then huko kuna maji, wanaoga, wanajipondoa, alafu then wanaenda home. Wewe unaona mtoto wako safi, but zile vituko wamefanya. You have to rebuke them publicly. Na ndio nasema we need to keep mahali kondoo wako wako. Paul anasema keep your head in all situations. Jua ni nini kinaendelea. Hata mshirika kama ako na shida, jua. Ni mshaijua, na hata kuna wengine wanakaanga walinifichanga mambo mengine, but nilikaa tu kama sijajua. Hata wale wadada walipatanga mimba, lakini nilijua, nilikuwa nimesema, nilikuwa nimeongea, nilikuwa ninasema na sikutaka kutaja mtu, but nilikuwa nataka kujaribu kuvuta. Ni kwa sababu gani? Tunahitaji kuinua, kujua watu wako wapi, ni nini kinaendelea, ni nini kinawasumbua. Sijui nisome 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5. Wacha nisome hiyo alafu then niwaambie mood ya kukemea watu. 1 Corinthians chapter 5 and verse, nisome verse 1 to 5. Inasema namna gani? Sikia mfano mwingine hapa. Paul anakemea. 1 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5. It is actually reported that there is sexual immorality among you, and of a kind that does not occur even among pagans. A man has his father's wife, and you are proud. Shouldn't you rather have been filled with grief and have put out of your fellowship the man who did this? Sikia venye Paulo anasema. Amejua kuna immorality katika kanisa, but these brethren badala wainukie huyu jamaa, wanafurahia. Anasema they are proud. Na sio wanauliza ya kwamba shouldn't you rather have been filled with grief? Wakati dhambi imeingia tunafaa kuhuzunika. Mtu akipatwa na dhambi tunahuzunika. And have put out of his fellowship. Na hata si mngemtoa nje ya ushirika. I think nimefanya hivyo kwa wale ambao tulijua wako na nini, but kwanza unamweka nje ya ushirika na unasema si mshirika. Sema vizuri, rudia hapo. Kuanzia saa hizi, kwa sababu amepatikana, tunamhesabu kwanza si wa ushirika wetu mpaka wakati atapata that heart of remorse arudi. Alafu verse 3 inasema, even though I am not physically present, I am with you in spirit, and I have already passed judgment on the one who did this. Paul already asha released that, kwa sababu amesema atupwe nje ya ushirika. Anasema just as if I were present.
When you are assembled in the name of our Lord Jesus, and I am with you in spirit, and the power of our Lord Jesus Christ is present, hand this man over to Satan, so that the sinful nature may be destroyed and his spirit saved on the day of the Lord. Wakati nimewambia kuhusu huyu dada, nilimkemea na nikasema sitawahi kuwa si pasta wake, but alirudi. Kwa sababu gani? Unataka kufanya huyo matendo ya mwili kufe ili uokoe moyo wake. Ndivyo Paulo anasema, mweke nje kwanza ili ajirudie, ili umwili ukufe. Akirudi anarudi roho yake, ili roho yake iokoke. Haleluya! Sikia venye Yesu alivyosema kuhusu wakati ambapo mtu amekosa. Hebu tuangalie the mood ya kuweza kabla ya kukemea hadharani. Pia Yesu kuna venye alikuwa amesema. Hebu tuangalie Matthew chapter number 18. Matthew chapter 8. Mnanipata? Unaweza niwekea kidole kama unanipata. Thank you. God bless you. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. Thank you so much kwa hizo vidole. Asante, najua tunapatana. Matthew chapter 18 and verse number 15 to 17. Thank you. God bless you kwa hizo likes ama dole. Hebu tuangalie verse 15 through 17. Nitasoma tu mfululizo. Sikia venye Yesu anavyosema. If your brother sins against you, go and show him fault. Just between the two of you. If we listen to you, you have won your brothers over. But if you will not listen, take one of or two others along, so that every matter may be established by the testimony of two or three witnesses. Verse 17. If he refuse to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen, okay, if he refuses to listen, if he refuses to listen to even to the church, treat him as you would a pagan or a tax collector. I think tumepewa vitengo vya kufanya nini. Kuna ule mtu ambaye anakukosea. So mtu anakukosea. So sijui kama ushaisikia hii. Tafuta kwanza, enda muendee kwanza. Unaona hizi grudge watu wanakuwa nazo kwa church, ati hata usalimii mtu fulani, ati alikukosea na hata ajui alikukosea. Kama kiongozi, kuta yeye, mwambie umenikosea, alafu then akikosa kukusikia ama akikusikia, umuombe, muombe na yeye mrudiane. Lakini asipokusikia, tafuta brother wawili ama watu wengine wawili ama watatu. I'm sorry, so that the matter be established by the witness of two or three, in the witness of two or three. Alafu then anasema wakikusikia, wakisikia hao, well and good, but wakikataa, sasa ambia kanisa. Akikataa kusikia kanisa, sasa huyo mtu muhesabu kama mmoja wa watu ambao hawajaokoka. Kwanza unasema pagans or tax collector. So hiyo ni Bwana Yesu alisema. Ili niweze kumalizia, kwa sababu naona tuko na 4 minutes. Mniruhusu niseme jambo la tano ambalo viongozi wanafaa kufanya ni ku encourage. Encourage. Encourage kwa sababu gani? Naweza sema kwa nini to encourage. Paul amesema katika that Timothy chapter 4, Second Timothy chapter 4, mahali ambapo tulikuwa, Paul kuna kitu anasema after kurebuke ama kurebuke, then anasema encourage with great patient and careful instructions. Ni vizuri ku encourage. Do you know why? Kwa sababu watu hawajatoshana. How do you need to encourage? Kwa sababu kuna mwingine ameokoka jana. Huyo ameokoka jana anahitaji kutiwa moyo. Hata kama amefanya mabaya, mwambie, mtie moyo. Kwa sababu labda akiokoka alikuwa anapiga fegi kwa siku, alikuwa anagonga fegi 5. Alafu wewe umempata akigonga kamoja. Huyo mtu mtie moyo, usimfukuze. Tembea na yeye mpaka make sure hata kiu ya hiyo kamoja imeisha. Saa zingine vizuri kutembea na mtu. Kama mtu alikuwa anagongaga hata fegi 5, wewe akiokoka atajificha, ataenda choo, atagonga 2.
Muulize, muite tu, mtie moyo, muulize leo umegonga ngapi? Akikwambia ni mbili, mwambie asante, tunasonga, asante, tunasonga. Sasa kesho nataka sikia kwamba imeisha. Utakuta huyo mtu utamuencourage, atakuja kuacha, ataokoka kabisa. Mtie moyo. Mwingine ni mtu ambaye ameokoka.